Hayo ameyasema Kijitonyama jijini Dar es Salaam wakati wa uzinduzi wa kituo kilichoandaliwa kwa mashirikiano ya pamoja na Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA na Bodi ya Mapato Zanzibar ZRB ili kusaidia kuondosha mianya ya uvujaji wa mapato ya serikali zote mbili.
Napenda kutumia fursa hii kuhimiza taasisi za serikali na makampuni binafsi kujiunga na kituo kilichojengwa na serikali. Kama nilivyosema, kituo hiki ni muhimu. Hivyo basi, uwepo wa kituo cha kutunza taarifa hapa nchini sio tu unatufanya twende sambamba na nchi zilizoendelea kwenye sekta ya teknolojia ya habari na mawasiliano, bali pia inatusaidia kuleta maendeleo ya kiuchumi kwa nchi yetu.
Sherehe za uzinduzi huo umehudhuriwa na viongozi mbalimbali akiwemo Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan, mawaziri wa fedha wa serikali zote mbili na viongozi mbalimbali wa serikali, dini na watendaji wakuu wa makampuni. Ameyaomba makampuni ya simu na kampuni mbalimbali wajisajili katika kituo hicho.
Wafanyabiashara wengi wa makampuni ya simu, mabenki, mko hapa. Ukweli nimefurahi sana. Ninyi ni wafanyabiashara wazuri, kwa sababu ninaona sasa tunaelekea kwenye mwelekeo huo ambao ni mzuri kwetu sisi wote katika win-win situation.
Amesema hakuna mtu duniani anayependa kulipa kodi, hivyo wakusanyaji wa kodi wa TRA na ZRB wasitegemee kama watakuwa na mapenzi makubwa katika jamii hata siku moja, ila kinachohitajika kwa upande wao ni kukusanya mapato ya serikali tu. Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein naye kwa upande wake ameelezea historia inaeleza kuwa hata zile dola zinazovuma na kutawala katika enzi za zamani ni zile zilizokuwa na mfumo imara na yenye nguvu katika ukusanyaji wa mapato.
Historia ya ushuru, kulipa ushuru, kulipa kodi ni jambo kubwa sana la karne nyingi tangu binadamu alipoumbwa. Serikali zilizo makini zote zile za karne hizo na hizi za siku hizi haziwezi zikaendesha nchi bila kukusanya kodi na mapato. Kituo hichi na mfumo huu ni the state of the art. Kadhalika, shukrani zangu hizi nizieleze na nizielekeze kwa mamlaka mbili za mapato, TRA na ZRB. Wamefanya kazi kubwa sana.
Dr. Shein ameeleza kuwa kuzinduliwa kwa mfumo huo kumeonyesha wazi kuwa serikali itaondokana na mfumo wa kukusanya mapato bila ya kufuata taratibu, na badala yake ametumia msemo wa wahenga kuwa mali bila ya daftari hupotea bila ya habari. Hivyo kwa maelezo yake hayo, leo daftari jipya limezinduliwa ambalo hapo nyuma halikuwepo, nalo ni Kituo cha Taifa cha Kuhifadhi Mifumo ya Ukusanyaji Kodi kwa njia ya kielektroniki. Naye Waziri wa Fedha na Mipango ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Mpango amesema kuzinduliwa kwa mfumo huo kutasaidia kupunguza upotevu wa mapato ya serikali na kuondosha usumbufu kwa wadau mbalimbali.
Mfumo huu utasaidia sana kupunguza upotevu wa mapato ya serikali na kuondoa usumbufu kwa wadau mbalimbali, kuhakikisha kuwa mapato ya serikali yanakusanywa kwa ufanisi mkubwa. TRA na ZRB zimepewa jukumu la kukusanya mapato hayo ili nchi iweze kujitegemea kiuchumi na kuondokana na kuwa ombaomba.
Mapema Rais Magufuli na viongozi wengine wametembelea katika kituo hicho cha taifa cha ukusanyaji wa mapato kwa njia ya elektroniki. Nikiripoti kutoka jijini Dar es Salaam, ni mimi Omar Ahmed Mcheju.